Unanionea. Afya yangu nzuri kabisa.
Baadhi ya wapinzani wanasema kutokana na nafasi hii kubwa ya urais wamekuwa wakizungumzia afya yako. Wewe unawaambiaje?
Afya yangu nzuri kabisa.
Pale wapite mbele kutoa heshima zao za mwisho. Mstari mrefu ukaanza, lakini kila aliyechungulia ndani ya jeneza aliondoka kwa fedheha na aibu kubwa, maana ndani ya jeneza kulikuwa na kioo kikubwa, na kila aliyechungulia ndani ya jeneza alijiona mwenyewe. Mheshimiwa Spika, na sisi kadhalika, haiwezekani kujiweka kando na kudhani matatizo ya nchi hii ni ya serikali peke yake. Ukweli ni kuwa matatizo yanapotokea ni yetu sote. Tukifanikiwa tumefanikiwa wote, tukishindwa tumeshindwa wote, maana hii nchi yetu sote. Hivyo, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda kusisitiza mambo yafuatayo. Tunalo jukumu la kukuza ajira nchini. Nafasi tunazo, na hasa kwa kutumia sekta isiyo rasmi. Kama kila mmoja wetu atafanya kazi kwa bidii katika eneo alipo, nchi yetu itapiga hatua ya maendeleo na matokeo yataonekana. Tumejiridhisha kwamba uchumi wetu unakuwa kwa kasi ambayo tukiendelea nayo tutapata mafanikio makubwa. Tuungane pamoja kukuza uchumi wa nchi yetu. Vijana wetu walioko shule za msingi na sekondari wanakaribia kufanya mitihani yao. Tuwajengee madarasa mapema kwa wale watakaofaulu kujiunga na kidato cha kwanza na cha tano na nyumba za walimu. Watanzania wote tujitahidi kufanya kazi kwa bidii zaidi na maarifa zaidi na kutumia muda wa kazi kikamilifu tukiwa na lengo la kuboresha maisha yetu. Tunao wajibu na ni jukumu letu kutekeleza kwa bidii yote haya. Twendeni waheshimiwa wabunge, tukasimamia utekelezaji wa yale yote yaliyopitishwa na bunge tukufu. Tuwaongoze wananchi na kuwapa moyo wa kufanya kazi. Tusiwavuruge, bali tuwe dira ya uongozi mzuri ili kufikia malengo yaliyopangwa. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii tena kukushukuru wewe mwenyewe binafsi Mheshimiwa Spika na Naibu Spika kwa kutuongoza vizuri sana wakati wote wa mkutano huu. Mheshimiwa Spika, kikao hiki kilikuwa nafasi ya kukupima uwezo wako wa kuongoza bunge linapopata matatizo kidogo. Umeonyesha una uwezo wa hali ya juu sana na kupongeza sana. Na washukuru wenye viti wote wa kudumu kwa kutuongoza vizuri. Na washukuru waheshimiwa wabunge wote kwa michango yao pamoja na watumishi wote wa serikali walioisaidia serikali kujibu maswali na kuwasilisha hoja za serikali hapa bungeni. Namshukuru katibu wa bunge Bwana Damian Foka pamoja na watumishi wote wa ofisi ya bunge kwa kufanikisha mkutano huu. Mwisho, nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi nzuri walioifanya ya kuwafikishia habari wananchi kuhusu yanayotokea bungeni. Wamefanya kazi nzuri na wapongeza. Mheshimiwa Spika, hivi sasa Chama cha Mapinduzi kipo katika mchakato wa uchaguzi katika ngazi za wilaya na mikoa. Aidha, maandalizi ya mkutano mkuu wa CCM utakaofanyika Dodoma katika eneo la Kizota yanaendelea. Naelewa joto la uchaguzi wa wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM taifa linapanda siku hadi siku. CCM ina mengi ya kufundisha katika eneo hili la uchaguzi. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwatakia wote walioteuliwa kuwania nafasi zote za uchaguzi mafanikio, na kila mmoja kwa nafasi yake namtakia ushindi. Niruhusu Mheshimiwa Spika niwashukuru sana wananchi wa jimbo langu la Monduli. Wamenivumilia sana. Hata wasiponiona wajue bado nitaendelea kuwahudumia kwa nguvu zangu zote. Nimshukuru sana mke wangu Regina na wanangu kwa kuniunga mkono wakati wote wa kazi hizi. Mheshimiwa Spika, tunahitaji ushirikiano wa pamoja kwa kila mmoja wetu kushiriki katika kumsaidia Mheshimiwa Rais kufikia malengo ya maendeleo ya nchi yetu. Mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema kuwa hesabu ngumu kuliko zote ni hesabu ya baraka. Na sisi tusipoangalia hesabu hii itatushinda. Tuondoke hapa Dodoma tukitambua baraka za nchi yetu na matunda ya kazi iliyofanyika.
Nawatakieni safari njema wakati wa kurudi katika vituo vyenu vya kazi.
Watanzania wengi sana hawapate elimu. Hawapati elimu inayopasa, elimu bora. Unajua dunia imebadilika. Dunia ni teknolojia. Ajira za dunia huzipati kama una elimu inayopasa. Na sisi elimu tunayotoa kwa kweli hatuwezi kucompete katika dunia ya leo.
Lakini mheshimiwa, swala ni hilo la bure, kwa sababu tayari tunajua walimu wamekuwa wakilalamika sana, mishahara yenyewe ni midogo. Hizo fedha zitatoka wapi za mpaka watu waende bure?
Mbona wanaziendesha mashangingi zinatoka wapi? Kuna mashangingi makubwa sana hapa, milioni 230 mtu mmoja. Utakosa hela za kugawa kwa ajili ya wanafunzi? Au kwa mfano pesa za gesi. Tuna gesi nyingi tu kutoka kusini sasa hivi.
Kwa hiyo nahisi tukitegemea gesi kwa sasa haitokuwa sawa. Kuna namna nyingine.
Kwanza kwamba gesi haitakuwa sawa si kweli. Ghana walikuwa na mgogoro kama hivi hivi, lakini wakaruhusiwa kukopa agency reserves. Unakopa agency reserves kwamba nitakapofika mwaka fulani zangu zitakuwa kiasi fulani, nitalipeni kwa deni lenu. Ingawa wanasema mpaka 2020 tunaweza kuanza kutumia kwa kukopa reserves zile kwa mambo ya kuwekeza katika miundombinu na rasilimali zinazostahili.
Kitu gani kimefanya mpaka sasa hivi isiwezekane kuwa bure? Maanake unasema inawezekana, lakini kwa nini mpaka sasa?
Waulize walionitangulia.
Mheshimiwa, wewe umekuwa katika, tukizungumzia swala hilo waliotangulia, umekuwa katika chama cha CCM kwa miaka takriban 35.
Miaka 10 iliyopita. Miaka 10 iliyopita. Miaka 10 iliyopita.
Kwa hiyo ulikuwa katika serikali hiyo, bila shaka ulikuwa na uwezo wa kutekeleza hayo ya elimu bure, lakini
Ukitaka kutekeleza ni yule mwenye mamlaka, ama ni waziri, ama ni waziri mkuu, ama ni rais. Lakini vile vile nilipokuwa waziri mkuu nimesimamia elimu. Tulijenga shule za sekondari kwenye kila kata ya nchi.
hilo ni jambo jema wote kupata elimu, lakini sio ya bure, na ambapo ulikuwa katika nafasi ya waziri mkuu ambao ulikuwa na uwezo wa kupendekeza hilo la elimu bure.
Mimi sioni kwa nini unaugua habari ya bure. Inawezekana. Hivi huko Ulaya wanatoza shule kodi.
Sikatai mheshimiwa kwamba inawezekana, lakini nani atatekeleza? Kwa sababu kila mtu anaahidi, kila mtu anasema, lakini watekelezaji.
Watanzania wanipe mandate tarehe 25 Oktoba na utaona nitakavyoitekeleza.
Lakini ulikuwa na nafasi hiyo zaidi.
Sikuwa na nafasi hiyo wakati.
Ulikuwa na nafasi, umechukua nafasi nyingi za waziri mheshimiwa.
Ndio maana naomba nafasi hiyo sasa.
Mpaka waziri mkuu, si jambo dogo hilo.
Nisikilize basi, ndio maana naomba nafasi hiyo tarehe 25 Oktoba. Wakinipa mandate hiyo utaona utekelezaji wake. Na mimi nakuahidi wallahi itakuwa maajabu.
Kwa hiyo inatakiwa mpaka uwe rais ndio uweze kutekeleza hayo, sio huwezi kuwa waziri tu, waziri mkuu, mbunge, unaweza huwezi.
Kuna mambo ambayo waziri huna mamlaka nayo.
Kwa hiyo uliwahi kushauri swala hilo labda likakataliwa.
Na ana hiari ya kukataa na kukubali. Kusema kwamba nilishauri au sijashauri siwezi kusema.
Ufisadi, una mkakati gani wa kupambana nao? Maanake ufisadi huo uko katika ngazi ya juu mpaka ya chini.
Hilo ni swali gumu, refu na ningetaka mjadala wake peke yake. Mimi nimetafakari kwa kuanzia tu. Tuanze na one stop center ambako huduma za serikali zinapatikana. Kwa hiyo nikija dirisha hili napata hiki, dirisha hili napata kile, nikiondoka nimemaliza kazi. Tupunguze kidogo rasimu.
Na katika ngazi ya juu hizo ni katika ngazi za chini, lakini kuna viongozi.
Ngazi ya juu ningetaka kulitafakari kidogo. Wametoa taarifa juzi ya PPA ya hali ya ufisadi ulivyo nchini na kuorodhesha wizara zile ambazo zinaongoza.
Unajinadi mabadiliko. Ni mabadiliko gani hasa?
Baada ya miaka 50 ya kujitawala, tunataka mabadiliko katika nchi yetu.
Mabadiliko hayo unahisi kwa upande wa Ukawa ndio yanaweza kafanyika?
Sio nahisi, tunaamini hivyo.
Kuna tofauti gani ambayo unahisi kule ulishindwa kufanya utaweza kufanya wakati ukiwa Ukawa?
Kwa sababu miaka ya nyuma kabisa Mwalimu amesema akitambua kwamba ndani ya CCM huwezi kupata mabadiliko, nje ya CCM ndio unaweza kubadilika, kwa sababu ni mfumo, unahitaji kubadilisha mfumo mzima.
Lakini mheshimiwa, kusema sera za CCM, una kama miezi kadhaa tu ulikuwa humo humo, na bila shaka kama usingekatwa ungebaki na mfumo na sera hizo hizo za CCM, si ndio?
Unanionea. Mimi nimekuwa mbunge wa kawaida toka miaka 8 iliyopita. Sikuwa na madaraka yote katika nchi. Nilikuwa mjumbe wa vikao, lakini sikuwa na madaraka katika nchi.
Baadhi ya wapinzani wanasema kutokana na nafasi hii kubwa ya urais wamekuwa wakizungumzia afya yako. Wewe unawaambiaje?
Afya yangu nzuri kabisa.
Kwa mfano ikatokea hukufanikiwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nini mipango yako?
Kuja kuchunga ng'ombe na ng'ombe, takaa na ng'ombe wangu kijijini,